Naam, karibu tena kwa awamu nyingine. Leo hii niko katika chuo kikuu cha Moi University ambapo tunaenda kuhoji mwanafunzi mmoja moja kwa moja kuhusu sikukuu ya Jamhuri Day. Ungana nami katika mahojiano haya uweze kupaswa zaidi kuhusu uandalizi na kusherekea kwa sikukuu ya Jamhuri katika chuo kikuu cha Moi University. Naam, niliposema niko katika chuo kikuu cha Moi University, nimeungana na huyo mwanafunzi hapa tuweze kumuuliza maswali kuhusu sikukuu ya Jamhuri Day. Ndugu yangu jambo.
Si jambo.
Kwa majina tunakuita nani?
EJ.
EJ kwa urefu ni nini?
Edwin John.
Naam, shukrani kaka. Sasa nikuulize, unaelewa aje kuhusu sikukuu ya Jamhuri Day?
Hii ni siku ambayo Kenya iliweza kupata uhuru.
Ili Kenya iliweza kujipatia uhuru. Naam. Sasa wewe unasherehekea vipi sikukuu ya Jamhuri Day?
Siku mimi nasherehekea nikifanya shughuli mbalimbali kama kusoma na kuangalia assignment mbalimbali.
Kama Mkenya, acha kujichukulia kama mwanafunzi sasa, jichukulie kama Mkenya, unasherehekea vipi?
Mimi kwa upande wangu sijaona kitu nasherehekea, ndio maana nasema nafanya assignment yangu.
Mwaka huu na mwaka uliopita, unaona kuna mabadiliko ya kusherehekea siku kama hii?
Kwa hakika naweza sema kuna mabadiliko kulingana jinsi ambavyo nimeweza kuangalia. Mwaka uliopita tuliweza kuwa na janga la corona ambalo liliweza kutatiza nchi yetu ya Kenya. Ambapo mwaka huu naona ni kama tutasherehekea vizuri kulingana kwa maana hakuna hizo zinazotatiza.
Oh, naam, ukipenda serikali ifanyie nini wananchi tunaposherehekea siku kama hii? Kwanza jinsi ambavyo uchumi umeathirika na kadhalika. Ungependa serikali ifanyie nini wananchi siku kama hii?
Ningependa serikali iweze kufungua taifa kwa upana na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata uhuru kulingana na jinsi ambavyo anahitaji uhuru.
Naam, shukrani. Imekuwa mahojiano moja kwa moja na mwanafunzi katika chuo kikuu cha Moi University. Endelea kuungana nasi tuweze kupasha mengi zaidi humu nchini Kenya. Asanteni. Jina langu ni Cellion.